Tutaona watu Adamu na Hawa walianza mahusiano yao mazuri, lakini Biblia inasemaje? Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti yote ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio hai ulio katikati ya bustani, Mungu amesema tu msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafunguliwa macho, nayo mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendezwa na kwa macho, alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa kupendeza kwa chakula, ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alichuma matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajitambua kuwa wako uchi, wakashona majani ya miti na kujifanyiza mavazi ya kustiri uchi wao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Joshua na Agnesi, ninataka tuangalie hapa. Mungu alipowaumba Adamu na mke wake walikuwa ni watu wawili, lakini tunaona mtu wa tatu hapa ameongezeka kwenye ndoa hii. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa anaitwa nyoka na alikuwa anaongea, akaanza kujisogeza kwenye ndoa ya watu wawili waliopendana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninataka tuone madhara ya mtu wa tatu kwenye ndoa. Madhara ya mtu wa tatu kwenye ndoa. Mtu wa tatu, jambo la kwanza, atajifanya yeye anajua kila kitu kwenye ndoa yako. Joshua, ukikaribisha mtu wa tatu kwenye ndoa yako, yeye atajifanya anajua kila kitu. Agnesi, na wewe mmepanga kurudi saa 2 nyumbani na hawezi kula mpaka ufike. Amen. Ndiko mmejipangia hivyo. Atakwambia hata ushamba wewe, unawezaje kurudi nyumbani mapema? Ataanza kujifanya anajua kila kitu kwenye ndoa yako. Ule mpangilio mliojipangilia kama wanafamilia, mtaanza kuingiliwa na mtu anaitwa mtu wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie ndugu yako uone mtu wa tatu alivyoharibu ndoa yako. Mtu wa tatu. Kwa hiyo mtu wa tatu anajifanya anajua. Agnesi, Joshua ana simu kubwa, wewe una kisimu kadogodogo na umelizika tu, hakuna shida. Lakini mtu wa tatu alipoingia akakwambia acha ushamba, mbona mwenzako ana simu kubwa? Anakufumbua macho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulikuwa unaona kawaida, anaanza kutafuta visababu matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Joshua, ulimuona Agnesi ni mzuri, mtu wa tatu akwambia ana makengeza yule, hukuona vizuri. Mtu wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Agnesi akwambia unaona Joshua akitembea na matege, mtu wa tatu atakuonyesha vitu ambavyo hukuviona mwanzo. Mtu wa tatu anajifanya ni mjuaji. Bwana Yesu asifiwe. Mcheki mtu wa tatu alivyokuharibia ndoa. Mtu wa tatu alivyokuharibia mpaka sasa uko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa tatu ni tatizo. Chunga sana kwenye ndoa yako, mtu wa tatu asilete maneno na ukasikia kila kitu. Akiona anaanza kuambia Joshua kabla hajakuwa alikuwa na mambo haya, mwambie hapana, tufungue Mathayo 22, mpe neno la Mungu kwenye Biblia, aachane na hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu jinsi unavyosikia, kama huna moyo wa kuvumilia itakuwa ni tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa tatu ni shida kwenye ndoa, na ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya kukaribisha watu. Mtu wa tatu alipoingia tu ikawa shida. Ndio maana muda mfupi baba hapa atawapa vyeti vya ndoa. Yaani mnapewa cheti cha ndoa kabla hamjaingia kwenye mitihani, hamjafaulu. Sasa mcheki mtu wa tatu anajifanya anajua, pengine ndoa yake imemshinda, imekalia kutikavu, nataka kudondoka, yeye bado anataka kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa tatu ni shida sana. Mtu wa tatu anakuonyesha mapungufu ya mmeo au mkeo, atakuonyesha. Na siku ya mwisho mtu wa tatu atakuacha uko uchi.
Bwana Yesu asifiwe. Adamu na mke wake, tuko uchi, tumejificha huku kwa sababu ya mtu wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Cheki watu walioolewa, mtu wa tatu kayapeleka huko mambo yao, yako mtaa wa nane huko. Ndoa ziko uchi sasa hivi zinahangaika kwa sababu gani? Ya mtu wa tatu. Wewe ulimwamini mtu wa tatu ikawa ni tatizo. Wewe muamini Yesu peke yake. Yeye ukimwamini ataitunza hiyo ndoa yako. Mtu wa tatu ni tatizo. Mchungaji atakuwa anawatafuta, wako wapi watumishi wa Mungu, wako wapi wanangu? Taambia baba, tuko huku, kuna nini? Yaani mwenzangu sasa hivi kumbe alikuwa na watoto wanne watano, kwa sababu ya mtu watatu kashayafumbua yale. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu watatu atakutafutia vitu uone, yaani jema kwake litakuwa ni baya kwako. Sababu gani? Yeye si sahihi kwako. Kwa hiyo ndoa nyingi sasa ziko uchi. Bwana harusi na bibi harusi ambao mtaenda kufunga ndoa muda sio mrefu, chunga sana mtu wa tatu. Mtu wa tatu ni tatizo kwenye ndoa yako, atakuacha uchi. Yaani inafika kipindi ka ugomvi kadogo umeshakapeleka kule, hata kama unataka kurudiana. Leo ndoa nyingi zinashindwa kwa sababu gani? Mtu wa tatu ameharibu. Unawaza, nishamwambia shangazi, mme wangu fisi, ngedere, nyani, sasa leo nitafanyaje kurudisha? Kwa hiyo unafikiria kutengeneza huko, mlolongo ni mrefu, kumbe ungeweza kutulia, usimsababishe mtu wa tatu akasambaza huko. Hata kama una moyo wa kumsamehe, sema namsamehe tu mume wangu, lakini kwa sababu mtu wa tatu amepeleka huko ni shida, utaanzaje? Mambo yako yako uchi, na ndoa nyingi sana sasa hivi zimejificha huko. Inatakiwa msaada wa Mungu. Yesu yuko hapa. Ndoa nyingi zimejificha, mkaribie Yesu, yeye ataiokoa ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Wao walijishonea vazi la kujificha, wakaonekanika bado haiwezekaniki. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Yesu hapa. Ndoa yako yote iliyoharibika, Yesu atakushonea vazi jipya la wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoa zozote zilizokuwa ziko uchi, Yesu ataenda kuziokoa, zitaanza upya tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya!